Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Qur'ani tukufu, anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, na katika dalili za kuweko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kule kumuumba mwanadamu kutokana na yeye mwanadamu akajalia kuna nafsi ikaumbwa ambayo ni Nabii Adam, ikazaliwa nafsi ubavuni mwake Bibi Hawa, kwamba Allah amemuumbia Nabii Adam mwanamke litaskunu ilaiha, ili apate utulivu ndani yake. Kwa hivyo mwanamme maisha yote atakayoishi bila ya kupata mwanamke hapatapatikana utulivu. Kwa hivyo utulivu wa mwanadamu unapatikanika pale pea mbili zitakapo kuweko, na hapo ndiyo mwanzo wa kupatikanika jamii ya watu katika maisha. Utulivu unapatikanika vipi? Na mahaba na mapenzi kwa mwana katika familia. Mtume sala salam akasema, tunkahul mar'a bi arba'in, mwanamke huolewa kwa mambo makubwa manne limaliha, kwa mali yake, wali nasabiha, pamoja na nasabu yake, wali jamaliha, na uzuri wake, wabidiniha, pamoja na dini yake. Mtume Muhammad sala salam akatilia mkazo akasema, fadhfar bidhati din taribat yadaka, kimbilieni yule mwanamke mwenye dini, mtabarikiwa mikono yenu, mtabarikiwa maisha yenu, mtabarikiwa watoto wazuri wenye hulka na tabia. Kwa hivyo mwanzo wa kuanza kuwa na watoto wema na malezi yanaanza ni kumtafuta mwanamke mwenye dini, po jamii inapokuja kuwa vizuri. Lakini utakapotizama uzuri wa mwanamke, utakapotizama mali yake, ukatizama na nasabu yake, mtoto wako anaweza akakosa mwanamke mama mwenye dini nzuri.